Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na kuzingatia kwenye Surat Hud, na tulikuwa tunazungumza kwenye aya au tumezungumza kwenye aya ya mwisho, ilikuwa ni aya ya 14 ya sura yetu hii ambayo nasema fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila biilmi llahi wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimun. Hii ndio aya ambayo tumemalizia mara mwisho, na alafu tukajaribu kutizama maana au ya istilahi ya istihzai, au sio? Istihzai imepita kabla. Jana tumezama nini jana? Maana nini tulizungumza jana? Kukata tamaa, yasi. Ndio tumezungumzia maana yasi katika Uislamu, na tukaona kwamba istilahi hii au mufradati huu, msamiati huo hautakiwi katika Uislamu, kwamba na Muislamu kuwa nao wanakwenda nao. Na istilahi zinakubalika ni kuleta matarajio, lakini istilahi kama hizi zenye kuleta nini, hofu, hazikubaliki. Tumesema istilahi ya kuvunjika moyo inaambatana nini? Inaambatana na hofu vile vile wakati mwingine, na kukata tamaa katika masala na kuhuzunika. Na tukasema katika Uislamu huzuni ipo, lakini kuhuzunika kuliko kiuka mipaka ndio kuliko kukatazwa, au sio? Kwamba ukahuzunika mpaka wewe ukawa huwezi kufanya lolote kwa hali yoyote itakayokuwa, bali huzuni yako inatakiwa ni sababu ya kusonga mbele, ikutengenezee nini, akili mpya ya jambo. Kwa nini limetokezea hili? Mfano katika vitu ambavyo unaweza kuvidiriki, katika vitu vilikuwa huvidiriki huviwezi hilo, na maisha mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano huzuni katika misiba ya kufiliwa, hilo huna wewe, huna nini, huna mkono ndani yake, huwezi wewe kuzuia kwamba watu wasife. Hasan, na mtu anaweza kusema mimi bana nataka jamaa zangu wasife baki nao, lakini huzuni ipo katika hilo, sio? Hiyo ndio ambayo tumezungumzia katika mazingatio yaliyopita. Tukaenda katika aya nyingine ambao ndio aya yetu leo, aya mbili hiyo kwa 15 hiyo na 16. Amsele ndio tuna aya mbili tu 15 na 16 inshallah. Man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwafi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Sawa. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sanau fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Aya mbili hizi tazame vizuri, inaturejesha katika aya mfano tulizungumza katika darasa zilizopita Surat Al-Hadid, mfano wa maisha ya dunia. Sawa, ni nini maisha ya dunia? Laibu walahu, alafu yani takathur fil amwal, takathur katika aulad, au tafakhur bil amwal wa aulad, au sio? Ndio mfano wake maisha ya dunia. Sasa Allah turejesha hapo tena kutazama, anatuambia makana yuridu hayata dunia, yule ambaye alikuwa anataka maisha ya kidunia na mapambo ya dunia, basi tutawapa. Sio wanahitaji wao, tutawapa.
Tutawapa mali zao wanavyozifanya, kwa mujibu wa mali zao tutawapa. La, halafu vile vile hato nini? Hatonyimwa, maana Allah hatonyimwa wala hatozidi kile walicho labda walichoandikiwa wakipate. Sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ha nini watu wake hawanyimi watu. Sio nataka hicho atawapa, lakini watambue tu ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa nar, kwamba hawa hawana akhira isipokuwa nini? Isipokuwa moto. Wa habita ma sanau, hatari sasa yale waliokuwa wameyafanya, waliokuwa wameyatengeneza, habita, yanaporomoka. Sawa, duniani waliofanya yote yameporomoka, hayakuwanyanyua daraja. Tumesema dunia ni darul ibtila, na ibtila mtu anataka apande daraja ndo vizuri katika mtihani, ambaye yule atapanda daraja atakuwa mzuri, lakini atakayekuwa kaporomoka katika daraja yule atakuwa hakufani mtihani ume nini? Kala hasara, umemshinda mtihani. Sawa. Wa batilu vile vile ni yote walikuwa wakiyafanya yote ni batili. Sawa jamaa? Kwa hivyo walikuwa wakifanya yote, mbio zao zote ni mbio ambazo hazikuwa na faida. Sawa. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha, ai man kana yuridu alhayata dunya, kila aliyekuwa irada yake yote, yani malengo yake yote ni kwa ajili ya dunia, katika maisha ya dunia, kwa kutafuta mapambo mbalimbali ya kidunia, ndo zinataha, ndo hapo zina hayatu dunia nini ni mapambo yale. Allah kutufahamisha mfano nisaa, wanawake, banina, watoto, qanatira, mali mbalimbali hizo, mina dhahabi wal fidda, iko ni dhahabu na fedha, wal khayla, khuyul, wanyama, mfano farasi na vitu vingine, sawa, wal an'ami, na wanyama wengine vile vile, sawa, kuna khuyul, kuna wal an'ami na wanyama wengine chungu nzima, wal harth, au sivyo, harth, vipando, mazao, sio vipando vya kupanda. Harth, sawa, mazao zote iko wao, hii ndio raghaba yao hii tu. Sasa hii ni hasara. Raghaba kwa maana ilikuwa ni hamu yao hiyo. Na katika maisha make wanapoishi watu wakati mwingine ni maisha ya raghaba zaidi kuliko maisha sahihi. Tufahamu jamaa, watu wengine tunajikuta tunaishi katika maisha nini? Ulimwengu wa raghaba. Ulimwengu wa anasa zaidi tunaishi, tunapenda kuliko ule ulimwengu ambao ni wa nini? Uhakika wa mambo. Sawa. Na ukitazama sasa hivi utakuta ni hilo zaidi. Na ndio hilo lilozungumzwa katika aya hii. Jamaa hii, msiishi kianasa katika maisha haya. Msiishi vipi? Kwa anasa tu. Na hilo neno hilo sikulikumbuka mapema tangu jana na nafanya reference basi ya msele neno anasa sikulikumbuka. Tumia ile rahaba tu. Tumia mpaka wewe unakuwa unafanya kazi lakini bado una nini? Unapotea msamiati, sijui inakuwaje sasa. Sawa. Kwa hivyo tunaishi maisha sasa hivi, unakuta maisha ya watu wanakwenda kwenye nini? Anasa zaidi manake. Bidii zetu zote zinakwenda katika anasa. Anasa maana nini? Kustarehe starehe. Upate unsi tu. Sawa? Sasa sio maisha sahihi. Lakini Allah akatuambia kama ametutengenezea hivi vitu, Ametujalia ni vyetu, vimeambatana na sisi, lakini isiwe shughuli shaghil. Sawa, isiwe nini shughuli shaghil, maana ni shughuli ya mtu mwenye kushughulika nayo saa zote. Sawa, shughuli yako wewe maana wewe nini kutafuta zinata alhayati dunia? La, una kazi nyingine. Kwa hivyo watu wakienda katika kwamba wakajisi wanaishi katika anasa tu, hawa ndio tunasema wanaishi yale maisha ya material. Sawa, yani watu kwa watasahau kwamba vitu tulioumbiwa hivi, kwa wanawake, kwa wanaume, kwa mali, kwa watoto, kwa vitu vingine, ikiwa wao katika akili yao kwamba sisi tuko kwa ajili ya hivi tu, mwanamke kwamba apate mwanamume na mwanamume apate mwanamke tu, au sio? Apate labda na watoto mmoja wawili, basi akusanye mamali tu katika njia yote. Sasa hii itakuwa sio katika lengo. Tumeumbiwa hivi na tumesema, nasema kila siku kwamba hivi ndio sehemu ya maisha, huwezi mtu ukakatikana navyo hata siku moja. Lakini sio wewe lengo lako unaishi kwa ajili ya dunia. Sawa. Kwa hivyo ukiwa unafikiri hivyo, basi tunasema wewe ndio utaishi katika maisha yale mada, maisha ya material. Sawa, maisha ya material itakuwa material, wewe mada ndio inakusukuma, ndio utakuwa wewe abdu, mfano limalika, abdu lishawatika, utakuwa mtumwa wa mali na utakuwa mtumwa wa nini? Mtumwa wa shawa wengine chungu nzima. Sasa wewe hutaki wewe kwamba wewe mtumwa wa vile vitu, wewe unataka uwe saidi wa vile vitu, bwana wa vile vitu. Tufahamu jamaa, mali sisi tuwe ndo nini? Mali wewe ndo mtumwa, sawa? Maka wewe ndo unaongoza vile vitu. Ama vikipanda vile vikawa vile ndo vinakuongoza wewe, ndo hapa unakuwa umekwenda nini? Umekwenda mchungu. Je, inafika wakati sisi tunakuwa hivyo, tunakuwa watumwa wa mali zetu? Tunakuwa ndio hiyo. Sawa.
Kwa kuna dua tunasoma na ukikuta wala tajal dunia akbara.
Akbara hamila hamina. Yaani katika lugha kwamba wala mablagha ilmina. Ya Rabbi usijalie la tajal dunia akbar hamina, kwamba ikawa ndo nini yetu, maana ndio hamu yetu, ndo hamu yetu dunia. Sawa. Wala mablagha, wala sio kama ndo mwisho wa elimu yetu sisi nini? Kuhangaikia nini? Kuhangaikia dunia. Sawa. Tukienda hivyo kinyume ndo tunasema tunakwenda katika maisha material. Na nini maisha ya mada? Ni kuzingatia maisha ya vitu. Maana tunapozungumza maisha material, maana mtu kuzingatia maisha nini? Ya vitu tu, kawa yeye ndio mazingatio yake. Ndio ile unasema shughuli shaghili yako akbar hami kaweka katika nini? Katika dunia tu. Kuona furaha na mafanikio ya mwanadamu yote yanapatikana kwa vitu hivi. Ndio maana yake material. Maana mimi bila vitu hivi siwezi kuishi. Bila furaha ya vitu hivi ambavyo ndio wanaona kwamba material ndio inampa furaha ile saada kamila. Hapa anasema huyu anaanza kuburua nini? Anaanza kuburua material. Anaishi maisha ya kimada. Kwa sababu furaha sahihi hakika ni furaha ya nafsi. Sawa? Ni furaha ni jamaa, furaha ya nafsi. Na furaha ya nafsi haipatikani mujarrad kwa kuwa vitu na vitu mkononi mwako. Furaha ya nafsi ni mtu kupata itiminano, utulivu. Sawa, unaishi katika, huna wasiwasi katika dunia hii. Unajua kwamba kuna maisha yaliyokuwa bora zaidi kuliko maisha haya. Na ukijua hiyo kwamba kuna kitu bora zaidi, tumesema hicho ndio kino nini? Au chenye kubaki, hicho ndio chenye bora. Iko tumeona kuna kitu kinabaki. Tukasema hapa jana, au sio? Na kicho hakibaki, kipi kinataka kuzingatiwa zaidi? Chenye baki, kubaki. Hata katika biashara au katika maisha ya dunia, ukifanya jambo ambalo Itakuwa wewe itakufanya wewe liwe la muda mrefu zaidi katika kazi yako, lile ni utaliona ni bora zaidi kuliko ambalo litafanya nini, itakatikana haraka, au sivyo? Sawa. Kwa hivyo furaha sio furaha ya mtu kuwa na mali mingi. Anaweza kama mtu ana mali nyingi lakini akawa hana furaha katika nafsi yake, ana mazonge mengi. Anaweza kuwa mtu au sivyo anapotokezea hayo wakati mwingine hivyo
Unakuwa na mali na maradhi. Sasa yale maradhi sasa yanakutoa katika ile.
maradhi yanawezekana mbali mbali, hiyo kuna furaha nyingine haijazwi isipokuwa kwa nini? Kwa imani.
Kwa dhikrillah,
Eh?
kwa dhikrillah.
Kwa imani, dhikrillah. Ndio utaona wao mfano watu mashuhuri wengine hao wakubwa kubwa wanavyohangaika, ana mali ya kutosha lakini anajikuta hana nini? Hana utulivu katika nafsi yake. Kuna kitu anahisi kuna kitu kimepunguka na kihangaika, kiko wapi? Ndio maana mara anaweza akaingia katika yoga, akaingia katika au sivyo, kama katika vikundi vingine vyote vile vyenye imani zozote zile, apate utulivu. Anatafuta kitu ndani ya nafsi yake kina mapungufu. Anaweza akaenda India akaingia katika dini za Kibaniani, anajikuta bado hajapata kitu. Anakwenda katoka kwenye unasara pengine mwanzo ndio asili yake, anaingia katika Uyahudi bado. Na katika Uyahudi mara ukubalike usikubalike, kusema ringi Mayahudi wako nini?
Wayahudi wao ni
Wao ni kundi maalumu tu wamejiweka hivyo. Anahangaika mtu na mali zake alizotumia zote, alikuwa nazo zote, anaenda kutafuta utulivu. Mwisho anajikuta anaingia katika Uislamu. Sasa kumbe hapa ndipo nilipotafuta, mbona hapa anahisi nafsi yake kwamba imetulia. Hata katika kuamini ile imani, ile ibada, basi huko anaikuta iko nini? Iko nyepesi zaidi. Anapozungumzia, anapokuta huko akiingia katika la ilaha illallah, anakuta huko uko nini? Mbona huko kwenye la ilaha illallah ya Kiislamu kuko nini? Kuko rahisi, au sio? Hakuna utatu wa mazonge. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika mambo yake mengine hayana mashaka, hayana taklufa chungu nzima, au sio? Katika mambo ya Kiislamu yote watu wanakati na kati kila kitu. Katika ndoa, mfano ndoa, hakuna ndoa nyepesi kama ndoa ya Kiislamu, au hakuna ndoa nyepesi jambo kama ndoa katika Uislamu. Nyepesi nyepesi, kwa maana nyepesi. Sasa nusu saa inafika. Kama kweli mtakuja katika msikiti wakati mloambiwa yote mmefika, baada ya magharibi mkafika yote baada ya magharibi, na mwezeshaji akaja mapema. Ile process baina mwezeshaji na mwenye kuoza inachukua muda gani?
Fupi sana.
Fupi, 15 minutes, dakika, yani kama utatazama dakika 15, labda tena yule mwenyewe tu atie manjonjo mengi tena pale, atoe khutba refu na nini, mawaidha kabisa chungu nzima, ndo atarefusha yeye. Lakini kama atakwenda vile vile mawaidha maduchu nusu saa amemaliza kila kitu. Anaenda katika kwingine
Inapangwa kwa miaka bana.
kwa miaka inapangwa na mikopo na michango na vitu kila pahala. Sawa. Sema kwa kila kitu chake anakikuta kiko nini? Kati na kati, hakuna ghuluu, hakuna kuchupa mipaka wala kushuka, kuchupa wala kushuka mipaka. Sawa, kwa sababu katika mambo kuna nini? Ima utachupa utakwenda juu zaidi au uta nini? Utaporomoka. Hakuna katika Uislamu. La ifrat wala tafrit. Sawa? Ifrat kuchupa mipaka wala kushuka chini kabisa, kati na kati. Katika Uislamu tunasema la ifrat wala tafrit. Hakuna kufurutu ada kwa kuchupa kwenda juu zaidi au kwenda chini zaidi. Sawa jamaa. Ukasema mimi nitakaa nyumbani tu au nitakaa msikitini tu.
Nitafanya ibada tu, nitakwenda chini kabisa. Au mimi nitafanya nini? Nitatoka, nitajishughulisha na makazi tu, sipande, sina nafasi ya kupumzika. Nitafanya ibada mpaka saa zote. Au sio jamani? Kwa hiyo tunasema hapa mafanikio ya mwanadamu yule anakwenda katika mada material, anaona kwamba material ndio mafanikio yake kamili, na furaha ni kwa sababu ya kuwa na vitu vingi, kuwa na mali mingi ndio furaha. Ndio maana Allah Subhanahu wa ta'ala anatuambia man kana yuridu alhayata dunya, jamaa msipendelee maisha material, maisha ya dunia ya vitu. Haya sio maisha haki, sio maisha halisi, sio maisha hakika. Hayakupeni nyinyi vile vile ambavyo mnavitarajia zaidi. Sawa. Kwa hivyo inatukataza Qur'an na kama hizi za kukataza maisha ya dunia, kuharakiza watu maisha ya dunia, takriban ndani ya Qur'ani kama aya 25 hivi. Aya 25 zinazungumzia, zinatoa tahadhari ya watu kuzongwa na maisha nini? Maisha ya kidunia. Wakafikiria kama haya ndio kila kitu. Na haya ndio yanayoendesha sasa hivi watu. Jamaa, Allah akosee, ulimwengu wote sasa hivi takriban watu wanakwenda kwenye maisha nini? Material, mada. Kuanzia mwanzo huko kwenye matajiri mpaka kuna maliziki yao. Na bahati mbaya sasa matajiri hapo wanapeleka ile fikra vile vile kwa maskini. Kwamba jamaa, ulimwengu maisha ni mali. Maisha ni vitu hivi. Kwa hivyo katikati pana nini hapo? Bana kwa mchafu koge sasa. Kwa sababu ushaambiwa na bwana mkubwa yeye anamiliki kile kitu kwamba nyewe hamna vitu hivi bana mtapata shida. Hakupeleki katika nini? Katika swala zima la imani. Material, maisha ya material haya kwa mujibu wa aya inatufahamisha ni sababu nyingine kwamba ni kupuuza nini? Kupuuza akhira. Sawa? Yaani watu wanaishi katika maisha material, maisha ya mada, ni wenye kupuuza akhira. Sawa? Kwamba wanakuwa hawana nafasi wana nini? Na akhira. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio amesema hivi, je, muone nyewe unataka maisha ya dunia, tutakupeni haya bila hatukupunguzieni, lakini mjue tu mkipendelea material mpaka akawa ndio mnaongoza, mjue katika aya ya pili anatuambia nini? Sivyo? Aya ya pili ndio inatufahamisha hizi. Jamaa, ikiwa mtabaki nyinyi mnapenda tu dunia, vitu maisha material ya dunia, mfahamu kwamba ulaika alladhina laysa lahum fil akhirah. Sawa? Ila nini? Ila nar. Hao wenye kupenda material, wenye kupenda mada, wenye kupenda vitu tu, mapambo ya dunia, kila kitu, wakijisahau, wajue kwamba akhira hawana nini? Hawana kitu isipokuwa moto. Basi ni jahannam tena. Utende wapi tena? Ikiwa huna kitu akhira, maana yake nini? Ukaambiwa huna kitu akhira, maana yake wewe tena usiulize unaenda wapi pengine. Motoni tu. Kwa sababu akhira kuna vitu vingapi? Viwili tu basi. Pepo na moto. Kwamba huna kitu, maana wewe wa motoni. Usipate tabu. Sawa. Kwa hivyo hiyo ni kupuuza akhira. Ndio hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema hapo. Tena basi mbali kwamba maisha ya material kumbe ni dunia haya ni maisha ambayo mtu akiyavaa mno yanampotezea juhudi zake. Juhudi zako zote ambazo umezifanya wewe zinakuwa muflis, zimepotea, habaa manthura, zinakuwa kama vumbi tu. Na hasara kubwa mtu ambaye akafanya bidii kubwa alafu akahana nini?
Kitu
Huna kitu.
zero
Sasa ndugu kule sasa na mkulima ukalima vizuri alafu naamka asubuhi nini?
pepo.
Mapema matupu. Umekuja upepo umechukua kila kitu. Bidii yako imekwenda nini? Kwenda bure.
Au ukasoma sana alafu ukapata zero, ukasoma usiku Ulipokwenda kwa mitihani ukapata zero.
Pia pengine hasara kwamba, lakini inategemea ulikuwa usoma kwa ajili gani. Au sio?
Yeye alisoma akapata zero, alifanya juhudi.
Akufanya budi juhudi. Sasa kachanganyikiwa katika kukamilisha mambo. Pengine ndio hayo akasoma sana, lakini je, alisoma katika misingi sahihi? Kwa sababu unaweza akasoma katika nini? Misingi. Umesoma Alfu Laila, umekuza fikra. Ukisoma Alfu Laila una nini? Unakuza fikra. Unajua kuna vitu vingine amesema ndugu mmoja, kuna vitu vingine mtu unaposoma vinakujengezea nini? Tafakur ya vitu. Utaona kuna visa ambavyo vile anavyoandika hasa Waislamu vinakuza tafakuri ya mtu. Sawa, vinakuza ile akili ya kuweza kufikiri vizuri. Sababu yeye alipopeleka katika nini vitu kakutoa ile akili iende mbali ione kwamba je, mtu anaweza kuruka kwa ndege. Ni tafakuri kubwa. Kwa nini siweze kuruka? Hapo umetengeneza. Sasa watu wanatofautiana msele katika kufikiri tu. Labda kwanza tumalizie hapo, usitoe sana, tutazungumza kwanza nukta yetu hii, tumalize hapa. Sawa? Sisi tukatoka sana. Kwa hivyo tunasema hatari gani inatokea katika mtu kuzingatia maisha dunia tu. Hatari kubwa kwanza katika nafsi yake, hana utulivu wa nafsi, kwa hivyo anaweza akajiua. Mbali kujiua yeye tu, anaweza akaua mpaka watoto wake, akaua mkewe. Sawa? Hatari ya maisha dunia sana. Yaani hizi material nini? World hizi. Maisha ulimwengu wa kimaterial hizi. Unapelekea mtu kufanya nini? Na commit suicide. Anajiua yeye. Uangalia mtu mfano katika maisha ya Ulaya, mtu pengine anaishi kashindwa katika maisha, kafukuzwa kazi, na maisha material yote mara nyingi ya mada yanakuwa mtu ni ala. Sawa? Mtu ni nini? Ni ala. Yaani yeye ni chombo cha kazi. Kwa hivyo chombo cha kazi kifika pale hakiwezi kufanya kazi, inakuwa nini? Kinatupwa, kimemalizika. Sawa? Sasa maisha material ndio yanapeleka watu huko. Kwa hivyo yeye amekwenda, hatakiwi tena katika mashirika mfano, hatakiwi popote. Na yeye ana family, ana watoto wake wawili, na ndio maisha wala pengine watoto wawili tu, au sivyo mfano. Na mke hana kitu. Alipokuwa akispendi jana, leo hapati. Sawa? Kwanza maisha yenyewe analipwa kwa nini? Siku ngapi analipwa? Kwa wiki fa. Kwa hivyo hana kitu kikubwa alichokuwa nacho. Kwa hivyo yeye afanye kazi alipo wiki ya pombe, ya kulipa umeme, ya kulipa ya kitamaki, umebakia nini? Shilingi mbili tatu anatumia, anasubiri wiki nyingine, au sivyo? Maisha yake yanakwenda hivyo hivyo. Sasa kafukuzwa pale kila pale. Na kamari hashindi pengine. Au sio? Maana wachola pengine wanatarajia nini? Maloto tu na bingo hao na nini? Au sivyo? Hapati. Unasikia mfano nini?
Alimaliza.
Ajimaliza. Anaua watoto wote, alafu anajipiga naye risasi. Au anakimbia kabisa onekane. Akija akionekana anaonekana yuko katika nini? Watu wanatembea bila nyumba, kwa sababu nyumba ishachukuliwa.
Watu nini wale wenyewe wanaita kule, washachukua nyumba yao ya kukodi, au sivyo? Nao hawajui kitimia siku yao kila kitu kinazima tu bub. Kama siku hizi unavyotuliwa ile nini geji za nini za maji, au sio? Au umeme,
Internet
internet ikifika wakati wake nani system tu inazima.
kata
Unaona vile si mchezo, vitu
umeme, gesi zote.
vyote kila vikenda mbele vile katika maisha material vile ndio vinavyomaliza watu. Wewe gesi unakatiwa ndani ya nyumba, na watu Ulaya lazima gesi kwa ajili ya kupata nini? Tadfia, kupata joto katika nyumba, au sio? Baridi na kuwa na hali ya hewa. Lazima pupu. Material huna kitu. Kwa hiyo maisha material yanafanya mtu awe ni mtumwa. Kwa wale ambao wanamiliki wakati mwingine mapesa vile vile wanakuwa ni watumwa wako. Kwa hivyo mtu ana commit suicide mwisho wake. Ndio maana unakuta kiwango cha kujiua katika nchi ambazo zinaamini mada, zinaamini maisha yao ya vitu ni madala mkubwa, na tumeona mfano wa Japan na nchi nyingine vile vile. Sawa, na Ulaya yote. Na inasogea katika nchi nyingine. Sababu maradhi ya wakubwa yanakuwa ni maradhi ya nini vile vile ya wadogo, kwa sababu wakubwa wanarudisha kwa wadogo. Tusiwe peke yetu, na tuwapelekee na watu jamaa nao waonje maafa yale yale tunakuletea kwa system zile zile kidogo kidogo. Umeanza katika internet, unakwenda kwenye hichi, unasogea tena. Ndio na bahati mbaya sasa mnaona kama ule ndio nini, ndio takadum. Sawa, takadum nini? Amsela sio kasema ni nyumbani kule takadum wake kuletea kahawa na tende na kashata, kwa sababu ndio takadum. Utangulize ule utangulize pale, lakini takadum katika silaha ya kisiasa maana ni maendeleo. Sawa, katika upande wa tupeleke katika siasa inakuwa maana nini? Maendeleo maana yake. Takadum kitu kwenda mbele. Sawa. Kwa hivyo lakini ukienda katika lugha ya kisiasa takadum ndio kwenda mbele, maana yake maendeleo. Sawa. Kwa hivyo anahisi mtu kwamba nini? Maisha ndio maisha maendeleo. Kumbe ni maisha ambayo yanamtia kwenye nini? Kwenye kibano. Sawa. Ndio unaona watu, mtu anaweza akakaa Ulaya miaka na miaka akashindwa kufanya maendeleo makubwa katika anakotoka. Sawa. Kwa sababu anakuwa hapati fursa zile za kabano kila kitu, mataksi anazoea pale, hawezi kurudi kwao. Sasa tena maisha Ulaya ameshazoea. Lakini si kweli kama katika kiasi hicho. Imembena anakuja kukuta hana kitu chengine. Sasa maradhi yale anakuletea na sisi vile vile. Sasa ndio utaona sasa hivi baadhi ya nchi zetu za Kiislamu nyingi sasa hivi tunaishi kimaterial zaidi, tunakwenda huko. Nazidi kujizonga, ndio utakuta mtu fahari inazidi, matumizi sio lazima yanaongezeka. Ndani ya nyumba watu wanaweza kuwa na gari kila mmoja na lake, na mwisho wake watu wanakuwa ni kuta nini? Mambo ya dini hakuna, yanaanza kupuuzwa puuzwa. Kwa sababu naamini mimi siwezi kuishi bila vitu hivi. Ukiamini hivyo siwezi kuishi bila vitu hivi, na maana kwa sema material. Sawa. Kwa hivyo mwanzo inatokea hivyo. Alafu vile vile uchoyo, fahari na ushindani katika kumiliki ndio na katika maisha ya material. Maisha jamii yoyote ambayo inakwenda katika material, kuamini hivi hayati dunia tu, basi lazima itakuwa na uchoyo. Watu wake watakuwa choyo na fahari na kushindana. Kila mmoja anataka kushindana na mwenzake. Ukijenga wewe ghorofa moja, yeye atataka fanya nini? Nataka kunifuata mimi, ngojea basi muoneshe nitatoa kitu.
Anatoa kitu naye. Sawa.
Sema pesa ipo hapa.
Hapa pesa ipo, anafanya maskhara. Sawa. Ndio unavyokwenda maisha. Analeta gari gani ile la
70.
milioni 100, ngoja mimi nitamletea kitu. Nenda kuchukua wapi mimi? Kama yeye gari ya Japani, gari za Japani. Mimi naenda kuchukua Mercedes Benz ya wapi? Ya Ujerumani. Mercedes Benz Ujerumani, shekhe. Mercedes Benz sio Uingereza. Uingereza ana gari.
Ford wanazo Ford
Ford Marekani.
Wameisha na Range Rover.
Range Rover. Na Range Rover yote ya yapi? Ishachukuliwa na Japani, au sio?
ile ndafu.
No, zama mnakuwa mnashindana katika masuala hayo. Ndio maisha ya material yalivyo. Uchoyo. Nasema jamii za Kiislamu sasa tunapokwenda katika uchoyo. Kwa hivyo ukiamini material sana unakwenda katika uchoyo. Kila mmoja anakuwa yalla yalla nafsi tu, anazama nafsi yake. Au si kweli ame?
Sahau mpaka kutoa zaka.
Zaka, sadaka, ile sadaka unakuwa unachukua. Achilia zaka. Zaka si mpaka mwaka mzima, ile sadaka ambayo vitu ambavyo vya kila siku, au sio? Unasahau. Na mtu akitoa kama simango anaona kama kakufadhili mno maana. Wewe tazame ndugu zetu kutoka Ulaya. Mpaka wanakosolewa watu, mtu anakuja, wewe unaona unapata pesa tu, anakuambia lete pesa tu, yule mmoja mpaka anazungumza kwenye mavideo na anajirekodi, au sio? Unakumbuka? Wewe sema kazi tunazofanya. Kama huna basi, lakini sio usisimange watu kwa sababu wamekuomba. Na sio unatarajia kwamba uko nje unafanya kazi, unatarajia khairati huku. Sasa kama ukifika wewe kule huna kazi, rudi kwenu basi. Au sio? Kama uchoyo unavyoongezeka. Ubinafsi ndio tumesema, na ushindani, kukosa usalama vile vile. Yaani watu wanakuwa wanaamini material wanakosa usalama. Sababu nyinyi mnaamini hivyo, uchoyo, kwa hivyo kila mmoja anamwogopea mwenzake. Na kwa huna imani na mwenzio, unaona pa nitaibiwa, nitafanya nini, au sio? Jamii vile vile inaharibika. Sababu kwa jamii yenyewe ndio haina mshikamano. Napokuwa watu wanajali watu wana imani, wanajua ile sehemu ni sehemu tu tumepewa Allah katupa usimamizi wa masuala tusaidie na wenzetu, na kwa ona nini? Jamii nayo inapendana. Kupinga dini, maisha material yote mwisho wake yanapeleka katika nini? Kupinga dini. Na hiyo ndio katika hatari kubwa ya maisha ya kimada. Sababu unakuona wewe unaamini yale material yenyewe. Sasa iko unaamini hivyo na unachumia hivyo, kwa hivyo ikija dini iko inakukataza jambo fulani, unaona kwako ni kikwazo. Kwa hivyo inabidi dini ufanye nini?
Uze.
Upuuze dini, upinge dini. Nini hatari kubwa? Na ndio ulimwengu wa material wote unapinga dini. Au sio jambo? Na watu wanajifanya filosofa hapo tena, wanapinga leta hivi fikra hizi mbalimbali. Wao wanataka wakusanye mali. Sasa mtu yeye mtu anamiliki makasino 20 30 na yote ni ya batili tu ndani yake. Atakuachia wewe unakuja kumwambia hapa dini inakataza swala ile. Hawezi kufahamu. Sawa? Mtu anaendesha mabiashara ya ukahaba na anaingiza a lot of money, mapesa chungu nzima. Kama Filipino ndo uchumi wao, sehemu ambayo inaingiza pesa wapi Filipino nini? Ukahaba. Kwa mwaka mamilioni ya mabilioni ya madola yanaingia kupitia nini? Ni biashara halali maana Thailand na vile vile.
Hivi Thailand. Ya, huko ni zaidi. Au sio ya Thailand, Bangkok.
Sasa akili kama hizo
Hata kwenye mambo ya jamii wako hawako
Hawana kabisa.
hawana muda hata kwenye mambo ya kijamii
Hawana kabisa katika mambo ya kijamii.
hawana muda
Hawana muda sana. Sasa wewe dini utakuja wewe utaambia ujistiri, uache hivi fanini, atakubali? Hakuna Mungu, yeye anaamini vile vitu. Kupotea akhlaq vile vile, heshima hakuna. Hakuna kuridhia vile vile. Ipi? Kuridhia hakuna. Mtu hawezi kuridhia jambo. Yaani wewe ukaridhia kwamba ulichokipata hicho ukasema alhamdulillah nimepata hicho. La, hakuna. Watu saa zote wako ni jamaa. Wako mbioni katika kutafuta katika mambo ya nini? Mambo mazina za dunia. Material tu wao, akili yao iko hivyo. Sawa. Ikiwa kwa kumbena mwenzake, kwa kufanya hivi, je, muhimu afanye nini? Akusanye. Hakuna tafakur. Sawa. Hakuna tafakur kama tulivyosema. Kwa hivyo hiyo basi ulaika alladhina, nafikiri tumeona ubaya maisha ya kimada.
Kuna mengine makubwa zaidi, mfano kama manake uchafuzi mkubwa wa mazingira. Watu hawa wanataka wao, hawajali kwamba huku wanachafua hali ya hewa.
Hajali. Kwa sababu yeye anachotaka, anataka yeye nini?
Pesa pesa
Akusanye tu vitu, tajiri tu. Kwa njia yoyote ile. Sawa. Anaweza akakukataza wewe halali kwake yeye, haramu kwako, kwamba yeye apate maslahi yake. Sawa. Haramu. Mfano wewe leo wazungu hao wanaharamisha wengine watu wasio na maslaha makubwa, lakini wao wana nini? Wao wana maslaha makubwa. Kwa nini? Unafikiri kwa nini unafahamu vile? Kwa sababu ulimwengu wao material. Wao wanataka kuhakikisha kwamba wanamiliki ulimwengu, wanamiliki mabiashara dunia, wanamiliki mamali yote katika dunia. Kwa hivyo akikuachia na wewe na silaha kubwa na uchumi mkubwa, yeye itabidi awe nini?
apungue kidogo,
Apunguke. Na yeye akubaliana naye. Lazima akubene wewe. Sawa jamaa. Ndio maana sheria anazoziweka yeye vile vile za kumfanya nini? Kumlinda yeye maslahi yake, maslahi yake. Anapoweka nidhamu za demokrasia na nini, si kama demokrasia ni kweli kwa kulinda maslahi yake. Anapokuambia maana unajua maana demokrasia hii kwa ajili ya wote au kwa ajili ya wengi. Kwa maana ilikuwa kwa ajili ya wengi, na maana mdogo atakuwa nini? Halindwi maslahi yake, halindwi na nini? Demokrasia. Kwa sababu wengi wamekubali. Ndio maana atakwambieni basi kwa watu watakubali, tukipiga kura maoni watu watakubali ubarazuli, watu watakubali kitu fulani. Madamu wamekubali watu, na maana akalia wana nini?
wengi watu wanasema
Wengi wape. Kwa hivyo na maana wanabakisha maslahi ya wakubwa kwa sababu ya kubena maslahi ya nini? Ya wadogo. Material. Watoto wa miaka 4 aruhusiwe mtoto mdogo aruhusiwe kuchagua kama yeye anataka mwanamke mwanamume. Nyinyi mmesema kila mtu ana haki yake, alafu mmesema watoto wadogo. Mbona hapa mnalazimisha wazee waachie watoto wa huru? Kwa maslahi ya nani? Ya wao material. Tumeona jamaa starehe zao ambazo zinapelekea hivyo. Kwa hivyo unabena watu. Tofauti na Uislamu. Uislamu haramu ni haramu kwa wote tu, kwa wengi. Kwa nini? Iko katika jamii ya Kiislamu mtabakia watu wawili tu mnasema kwamba zina ni haramu, wengine wote watasema zina ni halali. Nyie wawili mtabaki katika haki. Tumefahamu jamaa?
Nafikiri tumepata bado dakika moja msela. Sawa. Kwa hiyo tunasema watu, swala lako lilouliza msela, watu wanatofautiana katika kutafakari baadaye. Hili ndio swala katika kufikiri, watu wanatofautiana. Watu wanaweza wanatofautiana katika kufikiri kutokana na umuhimu wao waliopo katika imani. Kwanza, je, mtu yuko katika imani yuko vizuri? Ina maana watatafakari. Sawa? Je, mazingira anayoishi mtu yanayomsaidia? Tumefahamu jamaa, katika kufikiri watu wengi kunahitaji vile vile nini? Mazingira. Je, watu katika jamii ile kuna watu wanafikiri vizuri? Mfano kuchukua mazingira ya Ulaya na katika fikira zao hizo za material, lakini wamezikuza, kwa hivyo wanafikiria katika material yao. Vipi tupeleke mbele material, au sio? Japo fikira yao tunasema aksi, sio sahihi. Kwa hivyo kwanza uwezo wa akili vile vile katika kuzingatia vile ni swala muhimu. Na uwezo wa akili bila shaka aliosema unahitajia mazingira, usaidizi. Sawa. Akili pamoja na hisia. Je, kuna hisia? Maana unahisi wewe katika nafsi yako na akili yako kwamba mimi nataka kuzingatia kufikiria jambo. Amsel.
Muda huo
Visaidizi mazingira, nimesema daraja ya mtu muumini katika kuzingatia jambo, mfano katika kuzingatia vitu hapa mnatofautiana, au sio? Unaweza kuwa kitu kimoja lakini mwingine kazingatii kile kile kimoja, au mwingine anakisema kiduchu, haendi ndipo, haendi ndani. Hiyo pia ni katika inasaidia, inasaidia kwenda kukua akili au kufanya nini, kudumaa akili. Pengine moto ule pale unawaka pale, mtu mmoja sasa moto tu ule, au sio? Lakini mwenye mazingatio zaidi katika moto
tahadhari,
ateka Tanzania anaweza kalia. Ukakwenda mtu akapita kwa mfua, kwa panapotengenezwa vyuma nani, kwa mfua vyuma hadadi muhuzi, akakuta chuma kimepiga moto yang'ara, akalia. Mkamuuliza, sio, mbona umekwenda pale kwa muhuzi ukaona lia? Na watu walikuwa pale, watu wanaona nini wao?
wako kazini
Wako kazini kawaida. Akakwambia naru jahannam. Yeye kapeleka wapi mazingira? Kwa hivyo maana watu katika kuzama kitu ndio wanaweza kutofautiana.
kapeleka
Kenda huko sasa ndio hayo ndio akili, ndio mazingatio, matafakuri kubwa inatakiwa iwe kama hivyo. Kitu sikitizame kama kile kitu chenyewe, nenda nini? Fungua akili zaidi katika kuona vitu. Haya, dakika moja tunakuomba msele nimalizie. Mbili tu nimezidisha leo. Watu kuwa na vigezo, umeuliza mwenye swala alafu hutaki kujibu msele. Kukaa na vigezo vizuri katika mazingatio ni swala muhimu katika kutumia akili, sawa? Ndio maana ndio watu walikuwa wakikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na watu wanakaa na watu wema daima, ili upate nini?
mazingatio
Ili upate wewe tazama wazee wa zamani walikuwa wengine hawakusoma, lakini wakikaa na watu wanakuwa wanajua hesabu, mdanganyi katika hesabu. Naweza akakuhesabia vitu mzima na hawakusoma. Kwa sababu lakini kakaa na nini? Kwa sababu kukaa mujarrad kukaa na watu wema ni peke yake ni darsa, ni taaluma, au sio? Ndio maana ndio ambapo tukae na suhba saliha. Mfano wa suhba mbovu, sasa na mtu kukaa na kwenye nini? Kwenye mgonga vyuma, atakupiga harufu au atakuunguza, cheche zikitoka atakuunguzia nguo zako. Lakini ukikaa na watu wazuri
uturi
ima utanunua uturi au mujarrad umeingia tu.
katia uturi
Amesema wacha hivyo tu. Wewe ukiingia katika duka la lenye kuuza mafuta mazuri hasa, ukiingia mule unatoka pale unachukua,
jinusa
utasema umeingia. Sasa ndio mfano. Na ukiingia katika soko la samaki lilikuwa safi vizuri, utatoka, sio hivyo, utatoka wewe ukiingia kwenye daladala kila mmoja akutizama, mbona jamaa anuka vibaya.
ukashika pua
Nafikiri umeona. Tumalizie hapo. Kwa hivyo daraja ya kuzoea katika kufikiri vile katika muhimu. Ili uweze kufikiri lazima ujizoeshe kufikiri. Na huwezi kuzoea kufikiri isipokuwa kwa kukuza taaluma yako kila siku. Kwa Unajua kila unaposoma, kila siku unaposoma kitu kidogo, basi ujue unakuza akili ya tafakur. Tufahamu jamaa, mtu yoyote, sote hapa yote sisi tukitaka kukuza akili zetu, sio lazima tusome kila kitu kila siku vitu vikubwa, lakini kila siku upate kitu kidogo tu tu tu, basi akili inafanya, ndio riadha ya akili kama alivyosema Imam Ghazali.
Kipya.
Nafikiri tumalizie hapo. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam, jazakumullahu khair.